Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, mwanadada huko Mbeya anajulikana kama Juliet Kabuja, huyu ana umri wa miaka 32. Ameweza kuieleza mahakama ya mwanzo mkoani hapo kwamba ni bora ndoa yake ivunjike kuliko kumkabidhi mume wake kadi yake ya benki. Ameyazungumza hayo mbele ya mahakama ya mwanzo jijini hapo baada ya mumewe Charles Meshak mwenye umri wa miaka 31 kufungua shauri la madai ya talaka akitaka kuachana na mke wake kwa kuhama dhehebu la Katoliki na kuhamia Kilokole. Aidha, Meshak ambaye ni askari magereza amedai mkewe baada ya kuhamia kwenye ulokole fedha zake amekuwa akizipeleka kanisani, kitendo kinachosababisha yeye kuzidiwa na majukumu ya kifamilia. Nikimnukuu Meshak alisema kwamba naumia sana na majukumu, kodi ya nyumba nilipe mimi, ada za watoto na chakula vyote mimi, alafu yeye mshahara wake anapeleka kanisani, bora tuachane, aliweza kuzungumza Meshak. Hata hivyo, Juliet aliiambia mahakama kuwa yeye na mume wake wote ni wafanyakazi, lakini anashangaa anataka kumiliki kadi zote. Nikimnukuu naye Juliet aliweza kuzungumza na kusema kwamba siku moja aliniamsha usiku na kuniambia nisipokubali kumkabidhi kadi yangu ya benki bora tuachane. Kwa kisingizio yeye alinilipia mahari, hivyo mimi na kila kitu changu kipo chini yake. Yaani kazi nifanye mimi alafu mshahara nimwachie huyu bwana. Nipo tayari kuachika lakini sio kuacha kadi yangu, alidai Juliet. Na baada ya hakimu Hafisa Shelimo kusikiliza pande zote mbili, aliahirisha kesi hiyo hadi Mei 12 mwaka huu kwa ajili ya hukumu. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni mengi yanayotokea na kama hapa sasa kila mtu anahitaji la kwake. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali, na pia kesi hii ikishatolewa hukumu basi tutakuletea matokeo ya hukumu hii.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.